Waovu, kuachana na waovu. Hilo ndilo the theme ya mwezi huu tunaposonga katika jina la Yesu. Ni vizuri kutoa maelezo kwa sababu nimezungumza kwa lugha ya Kiingereza friendship. Friend, who is a friend? Rafiki ni nani? Ni mtu ambaye ni mwandani wako, mtu ambaye ni wa karibu nawe, ni mtu ambaye anaelewa moyo wako, ni mtu ambaye hauwezi kumficha kitu. Huyu ndiye rafiki. Na tunaposonga mbele tunaambiwa tuache kuwa marafiki na watu waovu. So who is a wicked man? Who is a wicked man? Mtu huyu mwovu, yani wicked inapotafsiriwa ni kusema namna gani? Wanasema namna hii, a person or the wicked is a person who is morally bad in practice, principle, extremely bad, unpleasant in quality, yani unholy and also sinful. Hey, nimeongea Kiingereza mingi lakini nitatafsiri. Inasema namna hii, ni mtu mwenye tabia ambayo si nzuri. This is morally bad. Moral, adabu, nidhamu. Ni mtu ambaye hana nidhamu, ni mtu ambaye hana adabu nzuri, na matendo yake pia ni mabaya. Principle, ana misimamo isiyo ya kiungu pia. Ni mtu ambaye ana misimamo mibaya, yani extremely bad. Ni mtu ambaye hata ukimtazama unaona uovu unajileta. Atukuzwe Bwana Yesu. Inaongeza na kusema ya kwamba unpleasant in quality, yani kiwango chake si kizuri. Unapopima quality, unapopima hali yake, unapata ya kwamba huyu ni mbaya. Inaongeza inasema unholy, ya kwamba a wicked person, mtu mwovu ni mtu ambaye si mtakatifu. Atukuzwe Bwana Yesu. So maandiko yanapotufundisha, yani ama pia nitakapokuwa ninafundisha kuhusu kuachana na urafiki wa watu wabaya, tunazungumzia kuhusu watu ambao ni watenda maovu, watu ambao si watakatifu, na inaongeza inasema sinful, yani watu watenda dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu, ukitazama katika maandiko, maandiko yana verses, yana vifungu vingi maalum ambavyo vinakataza watumishi wa Mungu ambao wameokolewa na Mungu waachane na kuwa na urafiki na watu wabaya. Kwa hivyo tunaposonga katika maandiko tutapata ya kwamba Biblia imesimama kidete kutetea watu wasije wakaingiana na watu wachafu. Bwana asifiwe. Hii simaanishi ya kwamba utaondoka duniani, simaanishi ya kwamba utakaa katika island yako peke yake, simaanishi tutengeneze nchi yetu ambayo ndio watu ambao wameokoka peke yetu. Hapana, ni kusema ya kwamba ndiyo tuko miongoni mwao, lakini urafiki na hawa utaachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo simaanishi ya kwamba kama uko na Bwana uachane naye. Hapana, kaa na yeye pale. Unajua Bwana ni wako na hatukukuletea, si wewe uliyechagua. Pamoja na hiyo, maandiko yanasema ya kwamba unapokaa pamoja naye mfundishe kwa tabia yako aweze kubadilishwa na avutiwe katika ufalme wa Mungu kupitia kwa tabia yako. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini nasema namna hii, kuna watu ambao ni marafiki zetu, ambao ni watenda dhambi, ambao ni chukizo machoni pa Mungu, na huenda kukakuwa na madhara mengi katika maisha yetu bila kuelewa ni nini ambacho kinacho happen, ni nini ambacho kinachosababisha mambo mabaya yatufuate. Lakini kwa sababu maandiko tutakapokuwa tunaangalia yatabainisha waziwazi na kuonyesha ya kwamba kikosi cha watu ambao ni wabaya, ni watu waovu, watu ambao si watakatifu, huenda wakaleta madhara katika maisha yetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Tunapotazama katika maandiko, tuangalie kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 15. Wakorintho wa kwanza Mlango wake ni wa 15 na tuweze kusoma aya yake ya 33. Kuna neno la Mungu pale. Nimesema ya kwamba Biblia imesimama kidete kutetea jambo hili ya kwamba hatustahili kuwa na urafiki na watu wabaya. Kwa hivyo kwa siku ya leo ninafanya tu introduction, lakini katika wiki zijazo nitaweza kufundisha vizuri na kwa kina na kirefu mpaka tuweze kuelewa jambo hili. Tuweze kufungua hiyo Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 15 na aya yake ya 33. Inasema namna hii kwa lugha ya Kiingereza, kisha mzee wa kanisa utanisomea kwa lugha ya Kiswahili. Be not deceived. Do not be deceived. Evil company corrupts good morals. Tunapoambiwa ya kwamba tuachane na kikundi cha hawa watu ambao ni waovu, maandiko yanatoa waziwazi maneno haya. Tusome sasa kwa lugha ya Kiswahili.
Okay, inasema hivi: msidanganyike,
Msije mkadanganyika.
mazungumzo mabaya
Yako inaondoa kidogo, inasema mazungumzo, lakini hii inasema evil company, yani kuandamana na kikosi cha watenda dhambi.
huharibu tabia njema.
Huharibu tabia njema. Unakuta ya kwamba mtu amekuwa mzuri, amekuwa Mkristo wa maana, amekuwa Mkristo wa kutarajiwa, amekuwa na maono makubwa, lakini anapojiingiza na kuwa na urafiki na watu wabaya, unakuta tabia yake imedorora, imezorota, imeharibika. Si yule ambaye tuliyejua kitambo, amebadilika, amekuwa mwingine. Maandiko yanasema tusidanganyike. Atukuzwe Bwana Yesu. Anasema namna hii, kutembea na watu waovu, kuwa urafiki na watu watenda dhambi, ya kwamba hata tabia yako utakuta ya kwamba imedoroka, imekwisha, imeharibika. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua tumewahi kuwa na watu wengi ambao wamekuwa na matumaini. Sisi wachungaji, jamii ya wachungaji na viongozi, tunapokaa tuna uwezo wa kukuambia ya kwamba jinsi vile huyu mtu anavyokuwa kiroho, jinsi anavyokuja kwa ushirika, jinsi anavyoomba, jinsi anavyojitolea kwa Mungu, tuna uwezo wa kukuambia mtu huyu atakuwa namna gani miaka miwili itakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Anapojiweka kando na kutembea na watu ambao wanafaa, unakuta ya kwamba mtu huyu ni tofauti. Unakuta ya kwamba kuna matumaini makubwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Hata kuna watu ambao ninawaangalia ninasema huyu mtu akikubali kusikia, akikubali maonyo, akikubali kuenenda katika jinsi anavyotembea, atakuwa a very important person katika ufalme wa Mungu. Lakini unakuta ya kwamba mara anapojiingiza, anapoingia katika urafiki wa watu wengine, anapoanza kuwa na urafiki na mtu fulani, unakuta ya kwamba tabia yake imeharibika. Alikuwa mtu ambaye alipenda Mungu, sasa si ndio. Alikuwa mtu ambaye alikuja kanisani mapema, sasa si ndio. Alikuwa mtu ambaye alitembea maombini, sasa hakwendi katika maombi. Kumbe urafiki na yule mtu ndiye ambao umemharibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama hutakaribia huyo mwingine, simuulize wewe rafiki yako ni nani. Bwana asifiwe sana. Unajua rafiki wa mtu, a good friend, ni yule ambaye anakusaidia ku upgrade, anakusaidia unatoka kiwango kimoja hadi unapanda grade nyingine, unatoka kwa utukufu mmoja hadi mwingine. Lakini kama unatembea na mtu alafu unakuta mambo yako yanaanguka mara moja, unastahili kujua huyu si rafiki mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na rafiki, kumbe badala ya kukuambia mambo ya Mungu ameanza kukuambia hapana. Hata kanisa leo uliona pastor akiwa namna gani? Uliona mimi hata sikusikia kitu. Uliona yule dada vile alikuwa anaiba namna hii kama kibogoyo, alikuwa anaiba kama mtu ambaye hana akili mzuri. Unajua basi nimejiingiza katika urafiki wa watu wabaya. Maandiko yamesema usidanganyike, ukitembea na watu wabaya wataharibu tabia yako nzuri ya kiungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu Kanisani ni mzuri. Hey, ya jameni, hey. Pengine hata ni wewe ninayezungumza nawe siku ya leo, pengine ni wewe unayenitazama, pengine unapojipima unaona hii na kweli hii ni yangu. Bwana asifiwe. Sio kila mtu ambaye amekuja kanisani ako na nia nzuri kama wewe. Hayuko, pengine wengine hawako na mawazo kama yako. Mwingine amekuja hapa kumtafuta Mungu, hataki lingine. Amezungumza na Mungu, Mungu, nikienda kanisani ninataka nikupate, ninataka nikutane na wewe. Anapokuja kanisani anasema mimi sitaki mambo mengine, nataka unisikie, nataka nikuone. Lakini kuna mwingine anakuja kutafuta yaliyo mabaya. Bwana asifiwe. Unajua katika mazungumzo yetu, hasa sisi wachungaji tunazungumza sana, na sio maneno ambayo tumefanya rihaso ya kwamba nitakuja nifanye hii, niseme hili, niseme lile, niongeze hili na nitamalizia na hili. Hapana, mengine hata ni kusoma tu neno, Mungu anasaidia tu, inakuja automatically. Na katika maneno yale mengi kunaweza kuwa na mawili ama matatu ambayo yanaweza toka nje kidogo. Unakuta ya kwamba hashiki hayo mengine 100 ambayo yalikuwa mazuri, ametafuta mawili, kwa sababu nimenena maneno 102, mawili ni mabaya na yako katikati, lakini anatafuta kama ako na spark. Unajua kuna ile smaku ambayo ni ile chuma ambayo huwa inashika chuma zingine. Chuma kikianguka kwenye mchanga, ukipeleka hiyo sumaku hata kama ni katikati ya mchanga kiasi gani, unakuta ya kwamba ile chuma yote iko pale inanaswa. Unakuta watu wengine katika hali ya kiroho wako katika namna hiyo, wanatafutaga yale mabaya. Ako na sumaku ya kutafuta maneno mabaya, anabeba hayo. Ukishikana na mtu wa aina hii, badala ya kukusaidia uweze kukua kiroho, unaharibika. Ndiposa maandiko yanasema tusidanganyike. Atukuzwe Bwana Yesu. Ambia huyo mwingine, jameni, usidanganyike. Wengi ni wengi sana ambao wako na ulimi mzuri, wengi wako na maneno matamu, wanaweza kukudanganya. Siku hizi wanasema unaingia box. Bwana asifiwe. Maneno mazuri ambayo sijui yalitoa nyoka pangoni namna gani. Kuna huo msemo ambao tulikuwa tunasema maneno matamu yalimtoa nyoka pangoni, sijui. Lakini unakuta kuna mengine yanakunasa, unajipata pabaya. Maandiko yanasema tusidanganyike, kwa sababu tukitembea na kikundi kibaya tutajipata katika hali mbaya pia, na tabia zetu hata kama zimekuwa nzuri namna gani zitakuwa zimeharibika. Si Mungu atupatie neema ya kwamba katika maisha ya wokovu tutakuwa na neema ya kutembea na tukawatafute ambao watakaotusaidia ili tuweze kupanda katika hali ya imani katika jina la Yesu. Pata neema ya kutafuta marafiki wazuri, pata neema ya kutembea katika haki, pata neema ya kutembea katika utakatifu, pata neema ya kusonga mbele katika Mungu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Tusome neno lingine bado litatuonyesha tukikanywa kuhusiana na kikundi hiki cha watu hawa ambao ni wabaya. Tunaweza pata pia kwenye kitabu cha Proverbs. Proverbs chapter 1, hiyo ni Mithali, mlango wake ni wa kwanza, na tunaposoma aya yake ya 10 ina maneno pale. Watu hawa si vile tunavyofikiria, ni watu ambao ni wajanja sana. Mithali mlango wake wa kwanza na aya yake ya 10, Proverbs chapter 1 and verse 10, ina neno mahala hapa inasema namna hii kwa lugha ya Kimombo, kisha tusomewe kwa Kiswahili. My son, if sinners entice you, do not consent. Hebu nisomee hiyo kwanza.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Hebu sikiliza vile mtumishi huyu anavyozungumza. Ukisoma aya yake ya kwanza ya mlango huu unampata the Proverbs of Solomon, the son of David, king of Israel. Hebu soma hiyo.
Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli.
Basi fikisha hapo. Yaani Inaonyesha ya kwamba mithali hizi ama habari hii tunayosoma imeandikwa na mtumishi wa Mungu Sulemani, ambaye alikuwa mtu aliyekuwa na hekima zaidi kuliko wengine, kulingana na jinsi maandiko yanavyonakili ya kwamba alikuwa na hekima iliyotoka kwa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Anapozungumza anasema my son, na ni Mungu anatumia Sulemani kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu ili tukaweza kukaa kulingana na mapenzi yake. Anasema namna hii, my son, if sinners entice you, do not consent. Ya kwamba mwanangu, watenda dhambi, songa,
Wenye dhambi wakikushawishi
wakikushawishi, enticing, wacha kukimbia, enticing.
wewe.
Anasema wakikushawishi. Unajua kuna watu ambao wana ushawishi mkali. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mtu ambaye ana ushawishi ni mtu ambaye anaweza kukuzungumzia, hata unaweza kumpatia mtoto wako. Ana ulimi mzuri, anakupatia maneno. Unakuta ya kwamba hata ile ile nilisema kuingia box, yaani kudanganyika na kumfuata ni kufumba na kufumbua. Bwana asifiwe. Anasema namna hii, mwanangu, watakaotoa ushawishi. Unajua mwaka ujao kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu kutakuwa na hali ya mshike mshike wa kutaka viongozi kufanya kampeni ili tuweze kuwachagua. Na kuna watu ambao wana ushawishi jameni. Kuna watu ambao wanajua kuzungumza. Yaani akisimama mbele ya watu ana kibali mdomo wake, hata kama ataongea uongo utakuta watu wengi wameshawishika. Bwana asifiwe. Na ndio maana unakuta kuna wale ambao wanachaguliwa, na unakuta hata kuna wengine hawafanyi kampeni. Yeye ako tu namna hiyo, lakini anapozungumza at the last day, wale wengine ambao wamefanya kampeni kwa miezi 8, by the way, unajua hata kuna watu ambao wameanza saa hii kufanya kampeni, saa hii tu wanafanya saa hii, na unakuta kuna mtu ambaye atazungumza siku ya mwisho, the last week, akisimama namna hii, hata kama ulikuwa kura yako umesema ni ya fulani, inabebwa mara moja, inaenda kwa huyo mwingine ambaye umesikia siku ya mwisho, kwa sababu ako na ushawishi. Maandiko yanasema hivi, hawa watenda dhambi wanapokushawishi, usikubali kuingizwa katika udanganyifu wao. Bwana asifiwe. These people are so tricky. Ni watu ambao ni wajanja, ni watu ambao ni crafty, ni watu ambao wana ujanja mwingi, wanaweza kukudanganya na kukushawishi mpaka ukubali vile wanavyosema na vile wanavyotaka. Lakini mtumishi wa Mungu anasema maneno haya, wakijaribu kukushawishi usikubaliane nao. Atukuzwe Bwana Yesu. Watenda dhambi wakikushawishi usikubali. Ukisonga mbele, ina maneno inaongeza. Hawasemi tu kukushawishi, lakini wanaongeza maneno mengine kadhaa. Unasema namna gani?
Inasema hivi, wakisema haya, njoo pamoja nasi
Njoo pamoja nasi.
na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani.
Hebu sikiliza. Yaani maandiko yanazungumza na kusema ya kwamba kikundi hiki kinakushawishi, sio kukushawishi tu, lakini wanajaribu kushawishi ili uweze kuingia katika mambo ya dhambi. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapata ya kwamba wanafanya mambo, wanafanya vituko ili ukajipata ya kwamba umeingia pabaya. Wanasema ya kwamba ndiyo niko hapa, ninakushawishi ili tuweze kuwadanganya wengine. Oh, si Mungu atusaidie. Bwana Yesu ainuliwe. Anasema ya kwamba wanadanganya, wanasema ya kwamba wakaanguke katika kumwaga damu. Ni mara Watu wangapi wamemwagwa damu yao kwa njia isiyofaa? Bwana Yesu ainuliwe. Unakuta ya kwamba siasa zimetanda, unakuta ya kwamba siasa zimetanda. Wamezungumza mabaya, wamezungumza visivyo, wamezungumza katika hali isiyo ya kweli. Unakuta ya kwamba wamezungumza vile wanavyotaka, na hatimaye unakuta mambo yamebadilika, yameharibika, yameharibiwa na mambo machache, yameharibiwa na watu. Watu wanamwagwa damu. Unakuta hapana, hata siasa zingine katika kanisa. Oh, fulani mliona akiimba namna gani? Kwani yeye ndiye Mungu? Anaimba, watu wote wanaanza kuruka. Oh, lazima tutamuombea, lazima tutamkanyanga. Leo ameongoza vizuri, aliongoza kuliko vile nilivyoongoza. Watu wamefurahia sana. Unakuta ametengeneza kikosi za kupiga huyo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hicho ni kikundi cha waasi, watu ambao ni waovu. Wanapokujaribu kukushawishi, anasema jameni, usikubali. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the Lord. Unapomalizia tusome katika kitabu cha Zaburi mlango wake wa kwanza. Zaburi mlango wake wa kwanza. Zaburi mlango wake wa kwanza. Na tusome katika aya yake ya kwanza. Psalms chapter 1, na tusome aya yake ya kwanza ninapomalizia. Nimesema ya kwamba leo nafanya utangulizi tu. Tutakapokuwa tunasonga mbele tutaweza kubainisha mengi kuhusu mambo haya maandiko yanayozungumza. Zaburi mlango wake wa kwanza na aya yake ya kwanza inasema maneno haya: Blessed is the man who does not walk in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, or sit in the seat of the scornful. Hebu soma hiyo.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Hata hapo tu ndipo ninapohitaji. Inasema heri, blessed, yaani mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye ni heri, ni mtu ambaye asiyeenenda.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Asiyekwenda katika shauri. Inaonyesha ya kwamba watu hawa pia huenda wakawa washauri, na ndio maana maandiko yanasema tujiweke kando na wao, kwa sababu anajifanya kuwa counselors, yaani anakupa ushauri. Ni hatara ni megato. Ukitaka jambo anasema niko hapa nitakushauri. Ukikuwa na lolote niko tayari nitakushauri. Maandiko yanatukanya, yanatuambia ya kwamba heri kubarikiwa. Mtu ambaye amebarikiwa ni yule asiyetembea kulingana na ushauri wa kikosi hiki cha watu ambao ni watenda dhambi. Atukuzwe Bwana Yesu. Unafikiria mtenda dhambi anaweza kukushauri vizuri? Bwana asifiwe. Unataka kutoka hapa unashindwa utakaa namna gani kwako? Unataka kuendeleza biashara, unataka kusomesha watoto, unataka hili, unataka lile. Wengi watakubomoa kama ni mtu ambaye si mwenye haki. Na ndio maana maandiko yanatuambia tusiwe na urafiki na watu hawa. Miujiza ikafuatane naye. Ninanena ishara, ninanena miujiza ikafuatane na mpendwa huyu katika jina la Yesu. Patana na hitaji lake, ukamuinue, ukamuendeleze, ukamuhifadhi, ukamuendeleze katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, ninajua utatenda makubwa, utawaendeleza sawa katika jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu Mwokozi, hadi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tena tunaamini. Amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana wewe unayenitazama katika mitandao. Kama ungetaka kupokea Kristo ambaye ndiye mshauri wa ajabu atakayekusaidia leo na kusaidia siku zote za maisha yako, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, Naja mbele zako leo, ninakukubali uingie ndani ya moyo wangu, nisaidie nikatembee nawe siku zote za maisha yangu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu nitakaa nawe mpaka mwisho. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Asante wewe unayenitazama kwenye mitandao, endelea kulike, endelea kushare na uendelee kutag hata wengine katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo, unaweza kunitazama katika mtambo wangu wa YouTube, katika unaweza kutafuta Reverend Godfrey Kim, unaweza kumpata pale, unaweza kuwatch, na pamoja na hivyo zaidi unaweza kusubscribe, na Mungu akubariki. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana, ni Reverend Godfrey, Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa Jerusalem. Mungu akubariki. Shalom.